Mimi majina yangu naitwa Thomas Simon Masolwa, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea Vijijini, wilaya yenye majimbo mawili, jimbo la uchaguzi la Madaba na jimbo la uchaguzi la Peramiho. Ndugu mwandishi wa habari, niko mbele zako sasa kwa jambo moja tu, kuwashukuru wananchi wa wilaya yetu ya Songea Vijijini katika kipindi kilichopita cha uchaguzi kuwachagua viongozi wa halmashauri za vijiji, kuwapata wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri za vijiji. Ninawashukuru sana wananchi wa rika zote, wazee, wanaume, wanawake, vijana wa kiume na wa kike, wale wenye sifa za kupiga kura. Tangu zoezi la kujiandikisha walienda kujiandikisha, lakini hata tulipokuja wakati wa kufanya kampeni walishiriki vizuri sana kwenye mikutano yetu na kuzisikiliza sera zetu za Chama cha Mapinduzi. Na ulipofika wakati wa kutoa maamuzi sasa, kwa maana ya kupiga kura, nawashukuru sana kwa sababu wameenda kupiga kura kukichagua Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Songea Vijijini tunavyo vijiji 78, kwa maana kwenye halmashauri ya Madaba vijiji 22 na halmashauri ya Songea kwa maana ya jimbo la Peramiho ni vijiji 56. Tuna vitongoji jumla 613. Nawashukuru sana wananchi kwani wamepiga kura kuwachagua wenye viti wa serikali za vijiji, wamechagua wote wa Chama cha Mapinduzi wenye viti 78, lakini pia wamepiga kuwachagua wajumbe mchanganyiko na wajumbe wa viti maalum wote wamechagua Chama cha Mapinduzi, na wamepigia kura wenye viti wetu wa vitongoji vyote 613 wamekichagua Chama cha Mapinduzi. Na natambua, lakini kipekee pia niwashukuru sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi za mashina, mabalozi, viongozi wa chama pia na jumuiya ngazi za matawi, ngazi ya kata, lakini kipekee pia kuwashukuru sana viongozi na watendaji wa chama chetu cha Mapinduzi ngazi ya wilaya wanaongozwa pia na mwenyekiti wa sekretariat Juma Nambaila ambaye ndio katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea Vijijini, kwa ushirikiano wao mkubwa waliofanya kuendelea kufuatilia zoezi la uandikishaji mpaka hata wakati wa kampeni. Wamefanya kazi nzuri sana, kipekee napenda niwashukuru. Lakini nawashukuru waheshimiwa madiwani, waheshimiwa madiwani wetu wote wa halmashauri ya Madaba wanaongozwa na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Theophane Sadei Mlelwa, na waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Songea wanaongozwa na Mheshimiwa Menas Cosmas Komba kwa kazi nzuri waheshimiwa madiwani wamefanya kazi, waheshimiwa madiwani wa kata na madiwani wa viti maalum katika kuitafutia ushindi Chama cha Mapinduzi. Zaidi sana waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho, amefanya kazi kubwa sana, fanya kazi kubwa kukinadi Chama cha Mapinduzi. Alikuja, ameshiriki kwenye kampeni mwanzo mwisho, amefanya vikao vya ndani, amekwenda kwenye majukwaa, lakini tunampongeza kwa busara na hekima ambayo amekuwa nayo kutatua pale ambapo wana CCM walikuwa wamekwazana, na hatimaye akatatua migogoro na watu wote wakaa pamoja kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nampongeza Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa jimbo la Madaba, na vile vile amefanya kazi kubwa sana, amekuwepo, ameenda kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, akikitafutia ushindi Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla wabunge hawa ambao kwa makusudi mazima kabisa wapo kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kuitekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, wamefanya kazi kubwa sana, wametimiza wajibu kwa kila mwanachama kama katiba yetu inavyotaka. Kama wajibu wa mwanachama ni kuhakikisha na kitafutia chama ushindi na hatimaye chama kiweze kushinda. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge hawa kwa kazi nzuri ambazo wamezifanya. Lakini kipekee pia haya yote, ndugu mwandishi wa habari, yametokana na kazi nzuri ambazo wananchi sasa kama si wa wilaya ya Songea Vijijini tu, ni wa nchi nzima ya Tanzania, zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita. Hakika anafanya kazi kubwa na Kipekee naweza kutaja miradi michache kati ya mingi ambayo Mheshimiwa Rais amewagusa Watanzania na walioko huku Songea vijijini. Miradi ya maji, miradi ya maji yatekelezwa sehemu mbalimbali, miradi ya umeme, miradi ya barabara, hospitali, zahanati, vituo vya afya, lakini mawasiliano, shule kwa maana ya elimu na mambo mengine mbalimbali amefanya na watu wanaona. Hiyo tu pekee inawafanya wananchi wawe na imani na kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kuichagua serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na hii inaonyesha ni dira. Waswahili walisema kushukuru ni kuomba. Naomba nitumie nafasi hii, ndugu mwandishi wa habari, kuendelea kuwaomba Watanzania walio kwenye halmashauri hizi mbili, Songea na Madaba, walika zote, kwa maana ya mwakani uchaguzi mkuu, kwa maana ya kuwachagua waheshimiwa madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Naomba imani ile ile ambayo wametuonyesha mwaka huu kukichagua Chama cha Mapinduzi katika serikali hizi za vijiji, basi hebu waende wakatuamini tena, wakaiamini serikali, wakaamini Chama cha Mapinduzi, wakawatuchagulie waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge na kumchagua Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ambaye sisi CCM tumeshajipambanua moja kwa moja kwamba sisi tunayo fomu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Huyo ni mgombea wetu wa pekee, ndio tunakwenda kumpeleka kwa Watanzania, kwa sababu tunaamini kupitia yeye Chama cha Mapinduzi tunakwenda kushinda kutokana na yale ambayo ameyafanya.